This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
I'm speaking about uncovering our hidden glory. Uncovering our hidden glory. Uncovering our hidden glory. I want us to read the book of Isaiah chapter 60 and verse number 1. Isaiah chapter 60 and verse number 1. Tunasoma hadi mstari wake wa pili. Isaiah 60 and verse number 1. Uncovering our hidden glory. Praise the name of the Lord. Ningependa tukaweze kusoma pamoja sisi wote. 1, 2, let's read together. Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. Somebody say amen. Sema, I will arise and shine. Sema, I will arise and shine. Verse number 2, maandiko anasema nini? Verse 2. For behold, the darkness shall cover the earth, and deep darkness the people. Maandiko anasema ya kwamba Mungu anataka watu wainuke. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema wainuke kwa sababu kuna giza. Praise the name of the Lord. Maandiko anasema ya kwamba kuna giza ambayo inafunika dunia. Na hata kuharibu zaidi, maandiko anasema giza ni totoro. Hii ndio inaitwa totoro, deep darkness. Hii ndio inaitwa ile giza ambayo imeshika. Maandiko anasema ya kwamba kuna giza ambayo itafunika dunia. Hiyo ni level ya kwanza. Lakini kuna giza ambayo ni mbaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati ambapo usiku kuna kuwaga na giza kabisa, hauoni chochote. Lakini kuna wakati ambapo mwezi na nyota zimeachilia mwangaza, unaona kidogo. Sasa maandiko yanasema kuna giza itafunika dunia, lakini kuna giza ingine nzito ambayo maandiko yanasema itafunika watu. Mtu aseme sio mimi. Sema I am not the one. Sema I am not the one. Maandiko yanasema kuna giza nzito ambayo itafunika watu. But the good news for me and you. Maandiko yanasema but the Lord. Somebody say but the Lord. Somebody say but the Lord. But the Lord will arise over you. Somebody say amen. And his glory will be seen upon you. Hallelujah. My prayer in the name of Jesus ni ya kwamba utukufu wa Mungu katika maisha yetu hautafunikwa. May the glory of God not be covered in our lives. Hallelujah. Kwa hivyo neno la Bwana linatuambia ya kwamba desire ya Mungu, the desire of God is that people may arise. Why? Because there is a darkness that they must escape. Praise the name of the Lord. Kusudi la Mungu kulingana na haya maandiko ni ya kwamba watu, na niseme watu wake, waweze kuinuka na waweze kushinda giza ambayo inafunika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. This was a prophetic word about the end time, kuhusu nyakati hizi za mwisho. Na ningependa niseme kusema hivi ya kwamba nyakati ambazo tunaishi ni nyakati za giza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi katika nyakati za giza. Nitaeleza zaidi tukiendelea mambo ya giza. Lakini maandiko yanasema tuko katika nyakati za giza, na kuna giza ambayo inafunika dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna ingine ambayo sijui inapikiwa wapi. Lakini maandiko yanasema kuna ingine ambayo ni nzito, ambayo imeandaliwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia dunia vile iko leo na vile watu wanaishi, you can tell there is a darkness. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna giza ambayo inafunika dunia, kuna giza ambayo inafunika watu, na hata bila kueleza sana, giza sio kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unasoma maandiko, giza haipelekani na mambo ya Mungu. Praise the name of the Lord. Ndiposa hata kawaida wakati nuru imeondoka mchana, giza imeingia, watu wanaingia mafichoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu huwa wanatoka kwa shughuli za kawaida, Wanaenda mafichoni kwa sababu giza imekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata ya kwamba watu ambao walikuwa wanatembea na ujasiri mchana, giza ikija wanashindwa kutoka. Giza ikiingia wanashindwa kutembea, kwa sababu kuna uhusiano kati ya giza hii ya kawaida na mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati maandiko yanatumia hili neno giza, Mungu already anataka tushike kitu. Anasema ya kwamba kuna ubaya na kuna uovu ambao unafunika dunia. And if you look around you can see this. Kuna uovu na kuna ubaya ambao unafunika dunia. Na maandiko yanasema hata zaidi ya hayo kuna level nyingine, kuna uzito wa uovu ambao unafunika watu. And my prayer for us, hii giza haitatufunika. Inua mkono wako, sema sitafunikwa na giza. Tangaza, sema sitafunikwa na giza katika jina la Yesu. Inua tena, sema ile giza inafunika wengine. Sema ile giza inafunika wengine, haitanifunika mimi katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna giza inafunika watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanatuonyesha, Mungu anasema mtu asipochunga na asipofanya kitu itamfunika. Haleluya. Ndiposa maandiko yanaanza na arise. Haleluya. Shine. Why? Because there is a darkness that wants to cover you. My prayer ni ya kwamba hii giza ambayo inafunika watu isije kanifunika. Praise the name of the Lord. May we not be victims of this darkness katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna giza ambayo huwa inafunika mafamilia. There is a darkness that covers families. Unapata kwamba katika familia fulani kuna mambo fulani maovu na mabaya ambayo huwa yanatendeka, na maandiko yanasema mtu asipofanya kitu hiyo giza itamfunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maeneo kule tunaishi kuna giza ambayo inafunika dunia na inafunika maeneo hayo, inafunika watu, na tusipofanya kitu maandiko anasema itatufunika. So what is God saying? Mungu anasema ya kwamba kile kinahitajika ni mtu afanye kitu. Praise the name of the Lord. Bwana anasema kwamba inuka uangaze. Tangaza, sema nitainuka na nitaangaza. Somebody declare, I will arise and shine. Kwa hivyo mtu asipoinuka afanye kitu atafunikwa na giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna watu ambao wamefunikwa na giza kwa sababu hawakufanya chochote. Giza ilikuja katika maisha yao ikawafunika. They never did anything to it. And that is why we are going to deal with any darkness that we allowed to cover our lives. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna giza tuliruhusu ikafika na ikatufunika na hatukuifukuza, hatukuishughulikia, ndio inatukula leo, ndio inatusumbua leo. Leo tumekuja kutangaza ya kwamba hiyo giza lazima iondoke katika jina la Yesu. I declare every covering of darkness, may it be lifted in Jesus' mighty name. Kila wingu la giza Bwana atuondolee katika jina la Yesu. Inua mkono wako tena, sema nimekataa. Sema sitafunikwa na wingu la giza katika maisha yangu. Haleluya. Kuna jambo lingine ambalo ningependa kutaja. Maandiko yanatuambia ya kwamba arise and shine, for the glory of God is risen upon you. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha tiba. Haleluya. Solution ya giza hii ni utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. The glory of God is a solution to this darkness. Maandiko yanasema ya kwamba utukufu wa Mungu ukija, giza inafaa kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu wa Mungu ukija, giza inafaa kuondoka. Praise the name of the Lord. When the glory comes, darkness must leave. Hallelujah. Lakini ningependa tuone ya kwamba kile shetani anafanya na ajenda ya ufalme wa giza, wakati utukufu umekuja, kile shetani anafanya ni kuufunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wakati utukufu umeingia, giza huondoka. Lakini sasa ikiondoka inapiga raundi, inarudi inafunika utukufu. Ndiposa maandiko yanasema ya kwamba lazima mtu afanye kitu, lazima aachilie hiyo utukufu iangaze. So the desire of God is that we may release the glory that we carry. Lazima tuichochee, lazima tuifungulie, lazima tuiachilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuikoroge ili giza isipate nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. So the glory of God Can be upon our lives, but the darkness comes and covers it. Kuna watu wengi leo ambao maisha yao yana utukufu wa Mungu lakini imefunikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Giza lilikuja likafunika utukufu na hawakufanya chochote. They never responded. They never did anything. Na maisha yao yakafunikwa, hatima zao zikafunikwa. But we are here so that we may do something to it. Hallelujah. Leo tumekuja kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekuja kusema ya kwamba giza haina nafasi, na kama iliingia haitakaa, lazima iondoke. Bwana Yesu asifiwe. Shida si kwamba giza ilikuja, shida ni ya kwamba ilikuja na ikaruhusiwa kukaa. Bwana asifiwe. Shida si kwamba giza iliingia, shida ni ya kwamba ilifika ikafunika watu na hawakuifukuza, hawakuiondoa. So the problem is not even the darkness. Shida ni watu kukataa kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna response ambayo Mungu anatarajia wakati watu wanakutana na giza. Anasema inuka na uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Inuka na uangaze. Praise the name of the Lord. What is a glory? Hii glory ndio nini? Bwana Yesu asifiwe. Glory ndio nini? The glory is a life that reflects the beauty of God. Wakati Mungu anaongea kuhusu glory, anaongea kuhusu nini? Utukufu ni maisha ambayo yanaonyesha, yanadhihirisha urembo wa Mungu katika maisha yetu. Number 2, the glory is a life that reflects the goodness of God. Wakati glory ya Mungu katika maisha ya mtu, maandiko yanatuambia ya kwamba kutakuwa na mambo haya. Haya mambo yanapatikana. Kitu cha kwanza, kunapatikana beauty, kunapatikana urembo. Kitu cha pili, kunapatikana uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kunapatikana uzuri. Jambo la tatu ambalo linapatikana ni presence ya Mungu. Na jambo la nne ambalo linapatikana katika glory ni baraka za Mungu. Haleluya. Yaani glory kwa ufupi ni yale mambo yote ambayo yanarepresent Mungu. Haleluya. Yale mambo yote ambayo yanaonyesha Mungu anafanya kazi katika maisha yako. Kwa hivyo wakati Mungu anatembea na anafanya kazi katika maisha ya mtu, kile ambacho huwa kinatokea ni glory. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mambo watu huwa wanataja, wanasema kwa hakika Mungu anafanya kazi katika maisha ya dada mandugu. Hizo vitu ambazo wanataja ndio glory, yani the results, the products of God working in our lives, ndio hiyo glory sasa. Hallelujah. Wakati Mungu anafanya kazi, matokeo ni utukufu. Praise the name of the Lord. Wakati watu wanaangalia maisha yetu, wanaona mkono wa Mungu, that is God glory. Hallelujah. The glory of God is upon you, because when people look at you, they see his goodness, they see his mercies, they see his wonders. Hallelujah. Si utukufu wa Mungu uonekanage katika maisha yetu. Hallelujah. Watu wanapotuangalia waone utukufu wa Mungu. Kumaanisha ya kwamba watu wanaweza angalia maisha yetu waone utumwa na vifungo. Yeah. Kumaanisha ya kwamba watu wanaweza angalia maisha yetu waone shida, waone taabu, waone kusumbuka. But the will of God and the desire of God ni ya kwamba watu wakiangalia maisha yetu waone glory yake. Oh, hallelujah. Maandiko yanasema ya kwamba hiyo glory inafaa kuonekana. Verse number 2. Maandiko yanasema kwamba hiyo glory inahitajika kuonekana. Give us verse number 2. Hiyo glory, maandiko yanasema and his glory will be seen upon you. Lift up your head and say, the glory will be seen upon my life. Somebody declare, the glory will be seen upon my life. Tangaza, sema utukufu lazima utaonekana katika maisha yangu. Desire ya Mungu ni ya kwamba utukufu wake huwa unaonekana. Hallelujah. Watu wanapotutazama wanaona kitu ambacho kinafanana na Mungu. Praise the name of the Lord. I pray in the name of Jesus. May God be seen in our lives. Watu wakituangalia waone Mungu. Hallelujah. Wache kuona mtu ambaye amechanganyikiwa. Wache kuona mtu ambaye hana mwelekeo. May people see the glory of God in our lives. In the mighty name of Jesus. That is my prayer number 1. Utukufu wa Mungu utaonekana katika maisha yetu. Lift up your hand one more time and declare, Lord, I desire your glory. I desire that your glory will be revealed upon my life. In the mighty name of Jesus. Utukufu wa Mungu lazima uonekane. Hallelujah. Mungu hapendi kufanya kazi akiwa amejificha. Haleluya. Sio tabia ya Mungu kufanya kazi Akiwa amejificha watu wasione. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba Mungu anapenda kuonekana, anapenda kujitukuza, anapenda watu waone yale matendo ambayo anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna nyakati ambazo Mungu anaweza anza kazi fulani katika maisha yako ikiwa imejificha, but at a point God will want to bring you out for people to see what he has been doing. Nataka kusema ya kwamba sio majira yote wapendwa ni majira ya siri. Kuna majira ya siri na kuna majira ya kutokea. Kuna majira ya kujificha na kutengenezwa na kupikwa na Mungu, lakini pia kuna majira ya kutokea ili watu waone final product ambayo Bwana amekuwa akiandaa. Lengo la watu kuenda jikoni ni ili watoke na kitu. Haleluya. Lengo la mpishi kuingia jikoni sio akaage huko, tusikiage ako huko, ni aingie huko apike, atengeneze kitu na atoke nacho. Kwa hivyo wakati Mungu amekuficha, wakati Mungu amekuweka mahali fulani ili akutengeneze, ili akuandae, mwishowe huwa anataka akutoe ili watu waweze kukuona. Praise the name of the Lord. Na kuna watu katikati yetu ambao majira yako ya kutolewa imefika katika jina la Yesu. Kuna kazi Bwana amekuwa akifanya katika siri, but this is the season and the hour for people to see a manifestation. Hallelujah. Hii mambo ya kuambiaga watu Mungu ananishughulikia hadi lini? Si angalau tuone viwango vikibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Akushughulikie uende kiwango kingine, ujifiche tena. Akushughulikie uende another level, ujifiche tena. There must be a change. Lazima kuwe na result. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuonekane kitu. Wewe angalia maandiko. Kuna watu ambao Mungu alificha lakini hakuwaficha milele. Haleluya. Aliwaweka mahali fulani kwa majira fulani ili nyakati fulani zikifika aweze kuwatoa watu wote wakaweze kuwaona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wetu hapa ambao umekuwa mafichoni. You have been in hiding for too long. But the time has come for you to come out. Nasema majira yamefika ili utokelezee. Hiyo maombi umekuwa ukiomba katika siri. The season has come for you to come out of Adullam. Hallelujah. Adullam si mahali pa kukaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambapo Mungu anaweza kuweka kutengeneza, lakini hata hutakaa hapo milele. Bwana Yesu asifiwe. Give us Luke chapter 1 and verse number 8. Luke chapter 1 and verse number 8. So the glory of God must be seen. Amen. Kunakuwa na majira ya Mungu kuonyesha, amen, na kudhihirisha utukufu wake. Luke chapter 1 and verse number 8. Luke chapter 1. The Bible says, so the child grew and became strong in spirit. This is about John the Baptist. Maandiko yanasema kwamba akakua na akazidi kuwa na nguvu, and he was in the deserts until the day of his manifestation to Israel. Maandiko yanasema Yohana kwa sababu alikuwa na assignment, na hiyo assignment ilikuwa kubwa sana, akafichwa jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampeleka huko, akamtoa katikati ya watu, akamficha huko. Alikuwa anakula nzige na alikuwa anakula asali ya msitu, akafichwa kwa muda, lakini maandiko yanasema he was there in hiding until the day. I came to declare to somebody there is a day of manifestation. I say there is a day of manifestation. Hallelujah. Hiyo huduma Mungu amekuwa akipika, kwani itaiva lini? We must see the gifts of God working. Bwana Yesu asifiwe. Lazima zianze kufanya kazi, tuanze kuziona. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuanze kuonekana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Especially kama uko hapa siku ya leo na unajua umekuwa mafichoni, it is important for you to know you don't stay in mafichoni for too long. Ukikaa sana mafichoni utapitwa na majira. Haleluya. Kama Yohana angekaa huko na majira ya kutokea ifike, naambie Mungu, mimi nimezoea kukaa huko, acha nikae, angepitwa na season. So there is a time of hiding and there is a time of manifestation. Can somebody say amen? Kuna nyakati za kufichwa na kuna nyakati za Mungu kukutoa ili watu waone kile ambacho wamekuwa wakipika. Praise the name of the Lord. Pengine sikukujia kila mtu, but I came for that person that has been in hiding. Maisha yako yamekuwa katika mafichoni. Mungu amekuwa akikuandaa, amekuwa akikupika, amekuwa akikutengeneza. This is the hour and this is a season for you to come out of hiding.
Haleluya. Kuna majira ya kukaa kwa cave na kuna majira ya kutoka. Hata Daudi hakukaa kwa msitu milele. Haleluya. Alikaa huko kwa muda, akachunga kondoo, akatengenezwa, akatayarishwa, majira yakafika, akatolewa ili apigane na Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Na akutane na mfalme. Hayo majira yalifika na akatoka. Praise the name of the Lord. Baba yake na ndugu zake walijaribu kuzuia atokee. Bwana asifiwe sana. Kuna kuwaga na vizuizi wakati wa kutokea. Kuna kuwaga na vizuizi wakati glory ya Mungu inafaa kuonekana. Daudi majira yalikuwa imefika ili glory ya Mungu ionekane katika maisha yake. But the father, the brothers, they tried to resist. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakajaribu kusema hatuna kijana mwingine. Wakajaribu kusema ya kwamba hakuna mtu hapa ambaye anastahili. But I thank God. Hallelujah. Nashukuru Mungu kwa sababu Daudi hakujipeleka kwa msitu. Huko alikuwa amepelekwa na Mungu atengenezwe. Mungu akamwambia Samuel, there is a man, there is a boy in this house that must come for us to continue. Samueli akasikia sauti ya Mungu akasema hapa siendelee hadi kijana afike, na huyo ndio utamwagia mafuta. Majira yalifika. I came to announce to somebody here, you will not stay in hiding for too long. Katika jina la Yesu, naomba ya kwamba tusikae mafichoni for too long. May we not be passed by our seasons. Hallelujah. Watu wakikaa mafichoni muda mrefu wanapitwa na majira. Daudi majira yalifika ya kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu bado kulikuwa na majira mengine ili afanyike mfalme, Mungu akamficha kwa nyumba ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini majira yakafika tena ili aweze kutokea, aende ajipange, arudi atawale. Bwana Yesu asifiwe sana. So ninasema ya kwamba kuna majira ya kufichwa, ya kutengenezwa, lakini kuna majira ya kutokea. Naomba katika jina la Yesu tusizuiliwe katika majira ya kutokea. In the mighty name of Jesus. Inua mkono sema sitazuiliwa katika majira ya utukufu. Sema sitazuiliwa katika majira ya utukufu katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba leo Bwana aondoe vizuizi vya utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaweza kuwa umefika majira ya kutokea ili utukufu wa Mungu uonekane, lakini kitu inakuja inafunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba ya Daudi na ndugu zake walijaribu kufunika hiyo utukufu. Walijua huyu kijana anatembeaga na Mungu. Walijua huyu kijana ana kitu special, but they tried to cover it. May God frustrate anyone that wants to cover your glory. Katika jina la Yesu. May God frustrate the covers of our glory. Hallelujah. Hata kazini majira yanaweza fika ya glory ya Mungu kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ujulikane uko area. Lakini kunaweza tokea watu ambao wanaweza jaribu kuifunika. Bwana Yesu asifiwe sana. I once met a certain man ambaye alikuwa amefanya kazi kwa serikali, man of God, for about 30 years in the government of Kenya. How many years? In a certain ministry for 30 years. Yaani alianza akiwa kijana, akaoa akiwa kwa hiyo ofisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapata watoto akiwa kwa hiyo ofisi. Watoto sasa wamekuwa, wameanza kuingia ma university akiwa in that office. And one of the things that was troubling him ni ya kwamba amekaa kwa hiyo ministry ya serikali for 30 years, he has never been promoted even once. Akaniambia kwamba hajawahi promotiwa hata mara moja. Si kwamba promotion haziko wapendwa, zimekuja nyingi sana. Lakini akaniambia amenotice kila wakati barua zikianza kucirculate ya kwamba kuna nafasi ya promotion, ya kwamba kuna job group change, hizo barua zikitokea kuna watu fulani huwa wanazifunika. Bwana Yesu asifiwe sana, ili watu wasijue kuna watu fulani huwa wanazifinyilia. Praise the name of the Lord. Na wanapea wale wanataka, wanasambaza information kwa wale wanataka. By the time anagutuka, hiyo season ilipita. By the time anagutuka, watu waliapply na hiyo season ikaisha. Kwa hivyo anangojea the next time. The next time inakuja, watu fulani wanafanya ujanja hapo, anawekwa kando. So for 30 years there are people that were there covering his glory. Na ameokoka, ni mwombezi, anapenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anapenda kufanya kazi ya Mungu, lakini akiwa pale kulikuwa na kitu, I believe it was demonic. There was something covering his promotion. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaniambia mara nyingi ya kwamba hata kuna wakati wakubwa walikuwa wanatembea from the national government, because it is in the county government. Kuna wakati ambapo wakubwa walikuwa wanatembea from the national government, wanakuja kwa hiyo ofisi, wanamuuliza, haya mzee, bado uko hapa? Anasema niko hapa.
Wanamuuliza, na hujawahi hama kiwango? Anawaambia bado. Wanamuuliza, how come? Ebu chukua namba yangu, utanipigia simu tushughulikie hiyo maneno. Lakini huyu akitoka hapo hivi anakutana na watu wengine pale nje, wanamwambia huyo mzee hawezi, ni analog, sijui nini, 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 nini. So akipigia yule mkubwa simu, anamwambia, mkubwa anasema, niliambiwa wewe bado uko nyuma sana, si uende shule usome makompyuta uweze kupelekana na vijana. Anaenda shule, anasoma hizo makompyuta zote, anafanya hizo macourse, anapiga simu anasema, now I'm qualified, can you give me the promotion? Anaambiwa kuna mtu aliniambia, yani anapewa mahadithi. So he was there for 30 years with no promotion. Alikuwa na macertificate za macourse. Bwana asifiwe sana. Yani amefanya hizi zinaitwa short courses. Amefanya hadi sasa zikishikanishwa zitakuwa a very long course, a very long one. Yani zikishikanishwa zitaitwa degree, itakuwa degree. Hizi ma short course amefanya nyingi za serikali. Anaambiwa sababu hujapromotiwa ni hii, anaenda anafanya. Sababu hujapromotiwa ni hii, anaenda anafanya, anakuja nazo. But the problem that was there, there was something covering his type of manifestation. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao majira yao ya kutokea iwe inafika and they don't know what happens. Ndani kabisa unahisi this is my time, this is my season. I tell you there is something covering the glory. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumekuja kuomba katika jina la Yesu. Chochote kinajaribu kutufunika, chochote kinajaribu kufunika majira yetu ya kutokea, chochote kinajaribu kufunika utukufu wa Bwana, leo tunasema lazima hizo vitu ziondolewe katika jina la Yesu. Can somebody lift up your hand in the mighty name of Jesus? Sema utukufu wa Bwana hautafunikwa katika maisha yangu. I can't hear somebody declare. Sema utukufu wa Bwana hautafunikwa katika maisha yetu. I came with a prayer in the mighty name of Jesus. Whatever wants to cover our glory in the mighty name of Jesus, tunatangaza katika jina la Yesu, utukufu wa Bwana hautafunikwa. Hallelujah. Watu wanaweza zuiliwa wakati wa manifestation. May anything that is fighting your manifestation be dealt with. Si Mungu ashughulikie kila kizuizi ambacho kinazuia manifestation ya utukufu wake katika maisha yetu. Hallelujah. Maandiko yametuambia Mungu anataka utukufu uonekane na watu. Hallelujah. Ile kazi anakufanyia kwa siri lazima ifike mahali watu waanze kuiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ukiwapea hadithi ya ile kazi Mungu anafanya hawatakuamini. Lazima waone ishara fulani. Kuna ishara ambazo huonyesha Mungu anafanya kazi. Hizo ishara ndio glory ya Mungu. Praise the name of the Lord. I pray may there be signs that God is working in our lives. In the mighty name of Jesus. May there be signs that we are serving God. May there be signs that we are intercessors. May there be signs that we are walking with God. May there be signs that you are walking in holiness and righteousness. Hallelujah. Kuwe na ishara ya kwamba umejinyima upelekane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo ukifanya kwa siri yanabaki yako, lakini sasa kuna yale ambayo yanahitaji kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiomba kwa siri, maandiko yanasema ukiomba kwa siri atajibu wapi? Atajibu wapi? Atajibu kwa siri. Ni tabia ya Mungu kujibu wazi. Si Mungu afanye mambo fulani wazi wazi katika jina la Yesu. Haleluya. Leo nimekuja kuomba ya kwamba maisha yetu yaanze kutembea na utukufu wa Bwana katika jina la Yesu. Mambo ambayo yamekuwa yamefichika for too long yaanze kuonekana waziwazi katika jina la Yesu. Naomba yale mambo ambayo yamezuiliwa yaanze kuonekana waziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Hatunakaa na watu muda mrefu na hawajui unakuwaga na neema hiyo, hawajui unakuwaga na hiyo potential. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kaa na watu na hawajui, yani kile wanatafuta uko nacho lakini hawajui, na unakaa na wao muda mrefu, wanatafuta huko na huko msaada, but you carry what they are looking for. Hiyo ni kumaanisha kuna kitu imekufunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona watu wanamtafuta msaada mbali na uko na msaada, kuna kitu imekufunika. Bwana asifiwe. Kuna kitu imekufunika. Ukiona watu wanatafuta kile uko nacho mbali, inamaanisha kuna kitu imekufunika. May God uncover us katika jina la Yesu. Kila kitu ambacho kinafunika what we carry, may it be removed in Jesus' mighty name. Kwa hivyo glory ya Mungu ni yale mambo ambayo yanaonyesha Mungu anafanya kazi katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba ajenda ya shetani katika nyakati za mwisho ni kuachilia a dark cover katika ulimwengu na kwa maisha ya watu. Kile ambacho shetani Anatafuta ni kuachilia giza ifunike watu na ifunike ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu mbili ambazo shetani huwa anapigana nazo. There are two things that he fights. Number one, shetani hupigana na wokovu. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho shetani hupigana nacho kwa maisha ya watu ni wasiokoke. Wapendwa, nilisema hapa siku nyingine nitarudia. Wokovu ni vita. Mtu kuokoka kuna vita imepiganwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu ameokoka kuna vita imepiganwa. Ndiposa maandiko yanasema malaika huwa wanashangilia because it is a battle. Kitu shetani anachukia na hataki kuona ni watu kuokoka. Watengeneze mali lakini wasiokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Waende mataifa lakini wasiokoke. Kama kuna kitu cha kwanza shetani anapigananga nacho ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Before mambo mengine, yeye hupigana na wokovu, watu wasiokoke. Ukiona watu katika familia wanakaa vile wanakaa, wanaishi vile wanaishi, unawaongelesha, unawaongelesha hawaokoki, there is something that is resisting their salvation. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kama utaombea watu waokoke, especially kwa familia, lazima uwe categorical kudeal na yale mambo ambayo unaona yanawazuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wangetamani kuokoka lakini wameshikwa na kiu ya pombe, imewalemea, imewashinda. Ile siku ambayo wataombewa hiyo kiu iishe, basi wataingia katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wanataka kuokoka lakini kuna tabia fulani ambazo zimewashika. Yaani kuna lifestyle imewashika. Wakitaka kuchukua hatua wanashindwa, wanaona haiwezekani. Kwa hivyo itahitajika hao watu waombewe ili watenganishwe na hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo shetani pigana na wokovu. Kwa hivyo kama umeokoka shukuru Bwana. Haleluya. Kama umeokoka unafaa ushukuru kwa sababu ulishinda vita. Praise the name of the Lord. Geukia jirani yako mwambie kama umeokoka ulishinda vita. Nimesema mwambie kama umeokoka sababu haujui. Mwambie kama umeokoka ulishinda vita. Haleluya. Kumaanisha kama uko hapa na hujaokoka uko na vita na tutakuombea katika jina la Yesu. Tunakuombea ushinde hiyo vita. Yaani kuna watu wanaweza kuwa wanakuja kanisa wanakaa hapa lakini wana vita ya kuokoka. Wana vita ya kuokoka. Maandiko yanatuambia kwamba kuna watu wengi ambao wamekaa katika bonde la uamuzi. It is called the valley of decision. Wamekaa katika bonde la uamuzi. Yaani wanataka kuamua kuokoka lakini wanashindwa, wamekaa kwa valley. Wanajaribu ku make decision inawalemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo shetani kitu cha kwanza kupigana na wokovu, na baada ya hapo akishindwa kukuzuia uchomoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Akishindwa kuzuia mtu aondoke kwake na aokoke, the next battle is to hinder the glory. Bwana asifiwe. Akishindwa kukuzuia kuokoka, vita ya pili sasa ni kuzuia glory isionekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Because I'm going to show you, ukiokoka kuna mesha ya glory ambayo Mungu huweka katika maisha yako. Haleluya. Ambayo utangazia watu ya kwamba wewe ni wake, ambayo utangazia ulimwengu ya kwamba umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani akishindwa kuzuia watu kuokoka, the next battle is a battle of glory. Bwana asifiwe. Kuna vita inaitwa vita ya glory ya Mungu. Na hiyo ndio vita ambayo wengi wetu tunapigana. The battle of God's glory. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo shetani hataki yaonekane katika maisha yetu. Kuna vitu hataki zizalike, kwa sababu zikionekana na zizalike kazi yake itaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambazo shetani hataki zizalike katika maisha yako, kwa sababu anajua haya mambo yakizalika watu wa kweli wataanza kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo tumekuja kutangazia shetani, hayo mambo anazuia, hayo mambo anaogopa, hayo mambo anakataa, hayo ndio mambo ambayo yatafanyika. Can somebody say amen? Inua mkono, sema kila shetani anaogopa. Sema kila shetani anaogopa. Kile anapigana katika maisha yangu ndicho kitafanyika katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi naomba yale mambo anapigana yakafanyike. Kwanza nikiona area fulani shetani anapigana na mimi, najuaga hapa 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 kuna kitu cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiona utukufu wa Mungu sehemu fulani, anazaa kupigana nao aufunike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo unaona kuna watu wameokoka lakini ukiwaangalia hata wokovu haionekani. Kwa maneno yao, matendo, maisha hauoni, lakini wameokoka. Bwana asifiwe sana. Ni vibaya na ni hatia, sema ni hatia. Ukae na watu miaka 2, hata miaka 2 ni mingi. Ukae na watu miezi 2 na hawajui kama umeokoka, ni hatia. Umefunikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikaa na watu lazima wajue ya kwamba umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiona unaambia watu umeokoka na hawaamini, Wanacheka, jua kuna kitu imefunikwa. Haya, watu wataki hiyo. Nimesema ya kwamba ukiona watu wanaargue kama umeokoka kama hujaokoka na umekaa na wao, kuna kitu imefunikwa. Kuna kitu imefunikwa. Bwana Yesu asifiwe. There is something that is hidden. Nilikuwa nasoma maandiko man of God, sorry a lot. Nilikuwa na maandiko anasema wakati Lot waliachana na Abraham. Maandiko anasema alienda akakaribia Sodom na Gomora, hakuingia. Alikaa kwa gates, kwa malango. Na maandiko anasema kwamba baada ya muda akaingia hema yake aliweka ikiangalia Sodom. Lakini baada ya muda akaingia ndani. Sasa akakaa na wao. Yaani ilifika mahali hadi ni kama akakuwa mzee wa kijiji. Akakuwa mzee wa nyumba kumi. Lot mwenye alikuwa amekaa na Abraham, akajua mambo ya Mungu wa kweli, akajua mambo ya haki na utakatifu. Maandiko yanatuambia kwamba alikuwa anakaa kule mahali wazee walikuwa wanakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ambacho kilinishangaza, maandiko yanasema wakati Mungu alikuja kuangamiza Sodom and Gomorrah, when God came, the two angels came. Maandiko yanatuambia kwamba kwa sababu ya maombi ya Abraham wakaripoti wapi? Wakati Abraham alikuwa anaomba, aliuliza Mungu, if there is just one or two, alikuwa anapeana numbers, a righteous. So Abraham waliachana na Lot akiwa righteous. Hello? According to Abraham, anatetea Lot kwa sababu anajua is a righteous man. Lakini huyo ambaye anatetewa ni mzee wa kijiji wa Sodom na Gomora. Hey. Ati ndiye huwa anaketi kusikiza kesi za washoga. Huyu alichukua mshoga wangu. Can you imagine? Just try to imagine. Ana solve hizo kesi. Sijui huyu alininyang'anya, sijui oh. Can you imagine? Ndiye ameketi hapo anasikiza kesi. Sasa maandiko anasema, what surprised me. Maandiko anasema the daughters of Lot, they were almost getting married. Walikuwa karibu kuolewa. Bwana asifiwe sana. Wakati malaika wa Mungu walifika kwa nyumba ya Lot ili kumuokoa, maandiko anasema alikuwa na two daughters and they were almost getting married. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko anatuambia kwamba Lot akaambiwa na malaika, chukua familia yako yote muondoke kabla kujaharibika. Sasa maandiko anasema alienda kuongea na wale majamaa ambao walikuwa wamepropose na hata pengine walikuwa wameshatoa mahari ya the daughters. Akawaambia tafadhali tuendeni, kutaharibika. Maandiko anasema walicheka, hawakumwamini. Akajaribu kuambia kuna hukumu, akasema hukumu gani? Wewe tumekaa na wewe hapa, unajua Mungu gani? I realized ya kwamba he could not convince them. Bwana Yesu asifiwe. Aliingia Lot, wingu la giza likafunika haki yake. May we not be covered in Jesus' name. I pray that nothing will cover us in Jesus' name. Watu wakikuona tu hivi wanaona Mungu. Hallelujah. Watu wakikuona wanakuuliza unaweza kuwa umeokoka, because there is something they can see. Bwana Yesu asifiwe. Lot alikaa Sodom na Gomora, hiyo righteousness ni kama ilifunikwa na giza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Sodom hawangemwamini ni mtu wa Mungu. Can you imagine? These are men that are about to become his sons-in-law. Wamekaa na yeye, wameinteract, but they could not see the righteousness of God. May God help us that we shall not be covered. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Ukiona watu wanakusumbua sumbua na ajenda za dhambi, kuna kitu imefunikwa. Ukikaa na watu unaona bado wanakuuliza utakunywa hii kitu. Yaani wanakusumbua sumbua na majenda za dhambi. Wanakuuliza utafuta hii kitu na umeokoka, jua kuna kitu imefunikwa. Sasa hapo unafaa kuanza kujiombea. Ni nini hii hawa watu hawaoni na nimekaa na wao? Ni nini hawaoni na kila Jumapili niko kanisa? Ni nini hawaoni? Bado wanafikiri niko group yao. May we not be confused in Jesus' mighty name. I said may we never be confused in Jesus' name. Watu wenye wameokoka wakiwekwa hapa na waovu kuwe na utofauti. Hallelujah. There must be a difference. Watu ambao hawajaokoka wakiwekwa hapa na tuwekwe hapa, there must be a difference. Somebody say there must be a difference. Somebody say there must be a difference in my life. Lazima kuwe na utofauti. Hallelujah. Kwa hivyo utukufu wa Mungu lazima uonekane. Kuna mambo ambayo watu lazima waone. Somebody say amen. Hallelujah. Leo ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba utukufu wa Mungu uonekane katika maisha yetu. Watu wanapotuangalia wanaona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo utukufu wa Mungu hauonekani, kuna kitu imefunika. Kuna kitu imefunika. I want us to read a few verses. Let us begin by 2 Corinthians chapter 4. 2 Corinthians chapter 4 and verse number 3. Maandiko yanatumia neno hili la giza.
Kusema giza ufunika, giza ufunika. Maandiko yanasema kwamba kama injili yetu imefunikwa, imefunikwa kwa wale ambao wanaangamia. Verse number 4. Ambao mawazo yao Mungu wa dunia hii amepofusha, ili wasiamini na wasione nuru ya injili ya utukufu wa Kristo. Haleluya. Kama una Biblia yako ungeunderline hiyo scripture. Maandiko yanasema ya kwamba kama injili haieleweki, haieleweki na wale ambao wanapotea. Kwa nini haieleweki? Kwa sababu kuna giza imefunika mawazo yao. Maandiko yanasema ili nuru ya injili ya utukufu wa Kristo. Saa ingine lazima usome maandiko polepole. Nuru ya injili ya utukufu wa Kristo. Tumeenda pamoja? Nirudie tena, nuru ya injili ya utukufu wake Kristo. Tuanze vice versa. Kristo alikuja kutuletea utukufu. Usitoe hiyo scripture. Kristo alikuja kutuletea nini? Utukufu. Na utukufu huo unakuja kwa injili hiyo ambayo inamhusu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo injili inaleta nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna nuru, ni summarize, kuna nuru katika utukufu. Haleluya. Kuna nuru katika utukufu wa Kristo. Unaposikia injili ya Kristo, kile ambacho huwa kina unlock ya utukufu ni nuru ambayo inakuangazia. Bwana Yesu asifiwe sana. When the light shines upon you, the glory now begins to be revealed. Verse number 5. Tuelewe mstari wa 5. Maandiko yanasema ya kwamba kwa maana hatuhubiri sisi wenyewe, bali Kristo Yesu kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wake. I mean wenu kwa ajili ya Yesu. Mstari wa 6 inasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu atupe nuru ya elimu ya utukufu. I think hii tunahitaji kuipeleka kwa Bible class. Tuichambue zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. There is something here. Maandiko yanasema kwamba ili atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu. Kuna elimu ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Kuna elimu, na ndio sasa ninaleta. Kuna elimu ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo elimu inasema ya kwamba ukishasikia habari ya Kristo, lazima kwanza umpokee, uokoke. Ukishaokoka kuna mambo fulani ambayo lazima yaanze kuonekana sasa. Haleluya. Ambayo yanaonyesha ya kwamba wewe si yule mtu wa kale, umebadilika. Kuna mambo fulani ambayo lazima yaanze kuonekana. Praise the name of the Lord. So the gospel of Jesus is a gospel of glory. Haleluya. Ni injili ya utukufu, kumaanisha kwamba Yesu alitoka mbinguni ili atuletee utukufu, ili abadilishe maisha yetu yawe na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo utukufu haina giza, iko na nuru, inafaa kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. I pray in the name of Jesus. The gospel we received, I pray that it will bear fruit. Hiyo injili lazima iwe na mazao, lazima iwe na mambo yanaonekana. Haleluya. Kama ulipokea injili ya Kristo, kuna mambo lazima yaonekane. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani mwambie kuna mambo lazima yaonekane. Mwambie kuna mambo lazima yaonekane. Kama hii injili ulipokea, kuna mambo lazima tuone. Kuna watu wanasemanga wokovu ni private. Sio private, wacha nikwambie. It is personal, but it is not private. It is not private. Lazima tuone. In the book of Matthew chapter 5. Matthew chapter 5 and verse number 14. Matthew chapter 5 and verse number 14. Tusome hilo neno. Matthew chapter 5. Maandiko anasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mtu aseme amen. Haleluya. Mji ukiwa juu ya mlima hauwezi kusitirika. Napenda kizungu nasema hauwezi ukafichika. Haleluya. Maandiko anasema kwamba wewe ni nuru. Sema mimi ni nuru na siwezi fichika. Maandiko anasema sisi ni nuru na sisi ni kama mji ambao umewekwa juu ya mlima ambao haufai kufichika. Kwa hivyo mji ukifichika na uko juu ya mlima, there is something wrong. Haleluya. Ukiona mji uko juu ya mlima Na umefichika, there's something wrong. Maandiko yanasema mji ukiwa juu ya mlima, hata watu wakiwa mbali wataona, kwa sababu imeinuliwa. Ni mji uko juu ya mlima. Sasa maandiko yanasema sisi ni nuru, na nuru haifai kufichika. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says you are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hidden. Why is God talking about the city being hidden? Because the devil always tries. Shetani hujaribu kukuficha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuficha nuru ya utukufu wa Mungu ili isionekane. Praise the name of the Lord. Sasa maandiko yanasema verse number 15, tuendelee. Inasema kwamba nor do they light a lamp and put it under a basket. Ni Mungu anauliza. Anauliza itakuwaje wewe nuru ufunikwe? Bwana Yesu asifiwe. Ni kama Mungu anakasirika, anauliza kwa nini tunakuruhusu kufunikwa? Anauliza, je, watu wanashaga taa na wanaiweka chini ya meza? Inawekwa chini ya meza? Taa ambazo zimewasha hii hall zimewekwa kwa carpet ama juu? Zimewekwa kwa carpet ama juu? Zimewekwa chini ya kiti ama juu? Ukiwahi enda mahali upate taa imewekwa chini ya kiti, ni za urembo. Bwana asifiwe. Taa ya kumulikia watu inawekwa mahali watu wanaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo maandiko yanasema tumekuwa nuru. Haleluya. Wakati tuliokoka tulifanywa nuru, na hiyo nuru haifai kufichika. Leo tumekuja kukataa kila ajenda ya shetani ya kutuficha. Leo tumekuja kukataa. Inua mkono, sema nimekataa. Sema nimekataa kufichwa katika jina la Yesu. Sema sitafichwa. Haleluya. Kwa hivyo wakati uliokoka na wakati niliokoka tulifanywa nuru ili watu wa familia wakaage wakituona. Amen. Wakaage wakiona uzuri wa Mungu, wakaage wakiona wema wa Bwana, wakaage wakiona neema ya Mungu ikifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naomba kwamba Mungu atusaidie tufike mahali ambapo watu wa familia wakitafuta msaada ya kiroho wanakuja kwako. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakichanganyikiwa na mambo ya kiroho wanasema tupigie fulani, kwa sababu wewe ni taa. Haleluya. Ukiona watu hawajaokoka na umekaaga na wao na wanaulizana mambo ya Mungu na washughuliki kukuuliza, kuna kitu imekufunika. Haleluya. Mahali unafanyia kazi kama umeokoka, watu wakianza debate ya mambo ya Mungu, wakichanganyikiwa, wanafaa kusema fulani aitwe atuambie hii mambo vile inaendaga, akuje asuluhishe. Ukiona umekaa hapo na wanabishana kuhusu mambo ya Mungu, hawajaokoka, na uko hapo umekaa kaa na wao, umefunikwa. Haleluya. Kama vile wengine hapo tumejifunika. Kwa sababu wengine wakesha watu wanajifunika, huwa wanajifunika huwajui, hawaoni. Ukitoka pale nje ndio unagutuka, haya ni fulani, ni wewe, kwa sababu alijifunika. Sema nimekataa kufunikwa. Sema nimekataa kufunikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa na kitu kizuri lakini ukifunikwa hakitaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja tu by brother Anthony. Unaweza kuwa na kitu kizuri, just come. Unaweza kuwa na kitu kizuri lakini kikifunikwa hakitaonekana. No matter how good you are, no matter how good what you have is, if it is covered, it has no value. Just come. This is a good friend of mine. Hallelujah. Naomba tu leo nitakusumbua kidogo. Amen. Naomba tu utaketi tu hapa just for a minute. Hata kama una kitu kizuri kiasi gani, kikifunikwa hakina value. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili jambo la kufunikwa ni serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa hujafunikwa physically but you are covered spiritually. Kuna area maisha yako imefunikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona watu ambao wamebeba neema fulani, wamebeba a skill, wamebeba a gift na wanateseka, wanazunguka, wanazunguka, watu wanaitaka lakini hawaioni, they are covered. Bwana asifiwe. Ukifungua duka na watu wananunuaga zile bidhaa unauza na hawakuji kwako, umefunikwa. Bwana asifiwe. Sijui kama mnajua duka inaweza kaa mahali for one year na kuna mtu anapitaga hapo na haioni. Yeah? Hujawahi pita mahali umezoea, unauliza hii ni duka mpya ama imekuwa hapa? Unaambia hii imekuwa hapa. Personally when that happens, najuaga huyu mtu amefunikwa. Ndio maana simuonagi. Kwa sababu unaenda mbali sana kutafuta hiyo kitu yenye ako nayo. Unaiwacha hapo because every time you are passing you don't see that place. Najuaga huyo mtu amefunikwa. Ni vile sasa watu wengine ukienda kumwambia amefunikwa ataweza ona ni kama umemwambia vibaya.
Bwana asifiwe. Kwa sababu kama huyo mtu amekuwa hapo na ana kile ninahitaji na huwa ninampita naenda mahali pengine na sina shida ya kununua hapo, lakini ni vile sijuaga ako hapo, najuaga amefunikwa. Najuaga katika ulimwengu wa kiroho there is something wrong here. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi nimefunikwa, ni yeye amefunikwa. Bwana Yesu asifiwe. There is something covering that person so that people just pass. Watu wanapita tu, watu wanapita. Bwana Yesu asifiwe sana. May anything that wants to cover us never succeed. Katika jina la Yesu. Mimi naomba ya kwamba kile Mungu ametupea kisifunikwe. Because all of us, there is a measure of glory that you are given. Hallelujah. There is a measure. Why am I saying a measure? Because it's supposed to increase. But all of us, kama umeokoka na uko hapa, kuna measure ya kitu kizuri Mungu aliweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumalize hii verse because hatukumaliza. In 2 Corinthians chapter 4 verse 7. Hatukumaliza hiyo verse. Kuna kitu ambacho ni kizuri sana hapo. 2 Corinthians chapter 4 and verse number 7. Maandiko yanasema ya kwamba we carry this treasure. Which treasure? The treasure of God's glory. Hallelujah. But we have this treasure in earthen vessels, that the excellence of the power may be of God, not of us. Anasema ya kwamba hii glory, hii glory, hii glory ni treasure huwa tumebeba. Hallelujah. Ukiokoka Mungu anarelease a measure of the glory katika maisha yako. Na maandiko yanasema it is a treasure that we are carrying. Hallelujah. Sema nimebeba hii kitu. Sema nimebeba hii kitu. Sema nimebeba hii treasure. Kwa hivyo kama umeokoka, you have a measure of the glory. Hallelujah. Kuna kitu watu wanaweza pata katika maisha yako kiwafaidi. Kama umeokoka, hata kama uliokoka leo asubuhi, there is something already that is in you that people can drink from and be blessed. Hallelujah. Already iko, already iko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanasema we carry this treasure. We carry this treasure. So the desire of the devil is to cover that treasure. So you have it, haizi kunyang'anya. So kile ambacho shetani anaweza fanya, kwa sababu hiyo treasure iliwekwa na Mungu, hawezi iondoa. Hiyo glory iliwekwa na Mungu. He cannot take it from you. So what he does is to release a covering. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo maandiko yanasema, Mungu anasema arise. I will tell you what it means. Maandiko yanatuambia unaweza kuwa na kitu kizuri lakini kimefanya nini? Kimefunikwa. Praise the name of the Lord. Huyu brother nikimpatia hii Biblia yangu, nimwambie nimekupea kitu kizuri. Sasa Mungu amekupea baraka, amekupea neema, amekupea kipawa, amekupea ability. Yaani kuna kitu ameweka ndani yako. Glory be to God. Amekupea favor. Nini ingine? Unisaidie, nini ingine Mungu anatupea? Wokovu inakuja na nini? Si mniambie. Kibali, hehe, kibali, hiyo ndio favor. Ehe, nini ingine? Neema, hehe, tusiseme zote. Ehe, nini ingine? Tumeingia discipleship class. Ati gani? Hekima, wisdom. Wokovu huja na wisdom. Ehe. So all of us, you have a measure of all these things. You have a measure. You have a what? You have a measure of wisdom. You have a measure of favor. Somebody say amen. You have a measure of what else? Tumesema nini ingine? Knowledge. You have a measure. Hallelujah. What else? Si mniambie hizi vitu zinakuja na wokovu. Kukubalika. Ehe, ehe, una measure. Hata kama tuarudia ni sawa. Kuna wale wanasema na kizungu, wengine wanatafsiri. Yote ni sawa. Hallelujah. Ehe, what else? What else? Hata kama utatafsiri na Kikuyu si ndio usikike. Sema kitu. Sema kitu. Nini ingine tunapewa tukiokoka? Furaha. Hallelujah. So all of us, all these hizi ni package zinakuja. Kuna wakati Pastor Peter alihubiri kuhusu the package of salvation. Ni package inakuja na wokovu. And you have a measure of all these things. Furaha, nini ingine? Amani. Nini ingine? Pumziko. Nini ingine? Freedom. Oh, yes, what else? Ufunuo. Ehe, asante sana. Nini ingine? Mali. Amani. Ehe, kuna measure ya amani. Hallelujah. Kuna watu wanashangaa. Naona hapa kuna watu wanashangaa. Hizi vitu zote niko nazo. Uko nazo? Hizi vitu zote ziko hapo, ziko. Ni kufunikwa, zimefunikwa. Na leo tumekuja kuzifunua. Katika jina la ziko, ambie jirani yako ziko. Wacha kushangaa, mwambie ziko. All of us, you have a measure. So when the glory of God comes into your life, it comes with a measure of all these things. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Sasa maandiko yanasema ukiokoka, you are carrying that treasure. Hallelujah. Nitawaonyesha hii treasure inaingianga ndani yetu kwa njia gani. I will show you very shortly. Hii treasure inaingianga ndani yako.
Sasa maandiko wanasema you are carrying the treasure in an earthen vessel. Huu mwili wako ndio umebeba hiyo treasure. Bwana Yesu asifiwe. Your body carries a what? The treasure. Kwa hivyo anasema kwamba we carry this treasure. Sasa treasure ndio hii sasa, ndio hiyo glory. Iko na hizo vitu zote mzuri ndani, favor, hallelujah, amani, hekima, furaha. Nini tumesema vitu mingi. Hizo vitu zote ziko wapi? So because the devil did not succeed to hinder you from receiving that glory, he just comes and does what? So you still have it, but it is covered. Hey, hallelujah. Sasa ile kazi yote nimefanya tangu nisimame hapa, niona sasa tuko page moja sasa. You may have something good, but if it is covered, it has no value. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu akiokoka, Mungu anaweka mesha. Bwana asifiwe. Mesha ya neema, favor, wisdom. Hizi vitu zote ziko ndani. So what the devil does, because it is very difficult for him to separate you, it is difficult. Maandiko wanasema it is impossible unless ukubali. Unless ufanye nini? It is impossible for him to separate you from Christ. Bwana asifiwe. Haiwezeka, na ni kazi ngumu sana kwake kuconvince Mkristo aache Yesu is a hard work. So kwake ni rahisi, kila atafanya anasema sawa, pokea, lakini anafuni. Bwana Yesu asifiwe sana. I pray in the name of Jesus. Kama kuna kitu imetufunika leo, hiyo kitu iondolewe, ili treasure iliyo ndani yetu. Hallelujah. The treasure that is inside, that it can come out for people to see. Hallelujah. Hiyo treasure ionekane. Sasa maandiko yanatuambia, listen to this, Isaiah 60 verse 1. Sasa maandiko yanasema hivi, wakati kuna shida ya kufunikwa, brother, unajua kusimama kama askari. Hii arise ni kuarise. Unajua kuarise? Nataka uarise. Hallelujah. Uarise kama mtu ambaye amegutuka ya kwamba kuna kitu imemfunika na hataki imfunike tena, anataka kuiweka chini. Kuna wakati unakasirikaga una arise. Kuna wakati unakasirikaga una arise. Pengine kwa hii kesha kuna watu walikuja kwa rais. Hebu angalia jirani yako, anakaa kama alikuja kwa rais. Kuna wakati unakasirikaga unaingia maombi ya kuwa rais. Umerealize ya kwamba umefunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani una realize ya kwamba una kitu kizuri lakini kimefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. There are some of us here, yani maneno yako ni matamu sana. Unaweza shawishi watu. Praise the name of the Lord. Yaani wewe ukifungua kaduka unaweza washawishi watu watanunua because una maneno matamu. Lakini cover ikiwekwa it becomes so difficult. Bwana asifiwe sana. Inakuwa ngumu kwa sababu umefunikwa. Maneno matamu tu yako bado lakini umefunikwa. I pray that may we be uncovered in the mighty name of Jesus. But there is something we have to do. The Bible says, do what? Arise. Kwa hivyo I want us to see what does it mean to arise. Sasa umefunikwa hivi, yani umewekelewa kitu hivi. Eh? Umekaakaa hapo, umekaakaa hapo. Huko ndani, brother, unajua kuomba, omba tu kidogo, omba kidogo huko ndani. Ndio, si hata uombi, unaomba. Unaomba lakini kuna kitu umefanya nini? Huko ndani unaomba, unaomba. Kaya kata balabala bashika. Unaabudu. Unaenda kesha lakini kuna kitu bado imefanya nini? Inakufunika tu. Si hata uombi, unaomba lakini kuna cover. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Leo Bwana amenituma niambia watu fulani kile unapigana nacho ni cover. That is my message. Some of us, what you are fighting and what you are dealing with is a dark cover over your life. Bwana asifiwe. Shetani anaweza funika watu, anaweza funika miji, anaweza funika mataifa. Anaweza funika. He puts a cover. He puts a cover. Praise the name of the Lord. But when the Bible says arise, hallelujah, ni wakati unagutuka ya kwamba haya, nimekuwa nimefunikwa. Yaani unainuka unatoa cover. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapigana nayo. Kwa hivyo brother, katika jina la Yesu, may you arise and shine. Hallelujah. Let us celebrate this gentleman. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. You are not just an example. It's a prophetic action. Vile uta arise na vile uta shine katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Now, Biblia inasema kuna mtu Yesu aliombea kipofu mmoja.
Wakati alimwekelea mikono akamuuliza unaona nini? Akasema naona miti inatembea. Biblia inasema akamwekelea mikono mara ya pili. So go back for a second touch. Hallelujah. A second arising. Keti tu urudi mara ya pili sasa. Wakati Yesu alimwekelea mikono mara ya pili akaona vizuri. Hallelujah. Now this is what is going to happen. Akiarise hata wewe mahali umeketi prophetically. I want you to arise. Hallelujah. Na useme nimekataa kufunikwa. Uinuke kama mtu ambaye amekasirika. Uinuke kama mtu ambaye amegutuka. Uinuke kama mtu ambaye amerealize there is a cover. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naomba tunapofanya hivyo katika jina la Yesu, anything that is covering our lives, anything covering our destinies, anything carrying what we have, tunaomba leo hizo vitu ziondoke, hiyo cover iondoke katika jina la Yesu. Kwa hivyo utainuka kama huyu ndugu hapa, uinuke kama askari. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza nena na ndimi, utanena na ndimi. Kama unaweza, kama unajua kukataa, uanze kusema nimekataa. Kwa hivyo tukiinuka hatuketi, tunainuka kama tumeweza kuomba. Are we together? You are going to jump up. Hallelujah. And you are going to begin to pray. And you are going to begin to make declarations ya kwamba sitafunikwa. So I'm saying it's a prophetic action. Hallelujah. And you are going to remove every cover. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia jirani yako tunaenda kutoa cover. Mwambie we are removing every cover katika jina la Yesu. Hallelujah. Just lift up your hand for 1 minute where you are before we pray. Hallelujah. Makatola bazakalaba. Oh Father, tonight in the name of Jesus. Father, tonight in the name of Jesus, let every cover be removed in the mighty name of Jesus. Makoze kalabazanda, re kalabazaya. Let every cover be removed in the mighty name of Jesus. Whatever is covering our lives, whatever is carrying our abilities, whatever is covering our skills, whatever is covering our favor, whatever is covering our wisdom, whatever is covering our opportunities, let it be removed in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Anything that is covering us, let it be removed in the name of Jesus. Every dark cover, we remove it in the mighty name of Jesus. I am giving you one more minute just to prepare your heart and to begin to pray while you are seated in the mighty name of Jesus. Ukitangaza ya kwamba nimekataa, sitafunikwa katika jina la Yesu. Nimekataa, sitafunikwa in the mighty name of Jesus. We are doing a prophetic action in the mighty name of Jesus. As we stand up on our seats, we are arising in Jesus' name. We are coming out of every cover in the name of Jesus. We are coming out underneath every cover of darkness in the name of Jesus. As we stand, we are rejecting every evil cover, every demonic cover in the name of Jesus. All the cover that has covered our families, all the cover that has covered our territories, we shall not be covered in the name of Jesus. We are arising in the name of Jesus. We are fighting every demonic cover in the name of Jesus. In the name of Jesus. That grace that you have, it must be seen in the name of Jesus. Oh yes, huo uzuri ambao uko nao lazima uonekane katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kalabagandalaba, rekalabazalaba, rekalabazaya. We are preparing ourselves in the name of Jesus. Rekalamalabalabalaba, rekalamazaya, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Makaya laba, rekalabazaya. Every cover, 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 every cover. Oh yes, oh yes, oh yes. We have been covered for too long. We have been covered for too long. But we say no more in the name of Jesus. Oh, tonight we say no more in the name of Jesus. Kalabagalaba. Is somebody getting ready? We are rising up in the name of Jesus, and we are going to pray for the next 5 minutes. We are going to reject. We are going to fight. We are going to wage war. We are going to remove every cover in the name of Jesus. Some of us, you can do it prophetically by removing your hands. Oh yes, by lifting your hands and removing any cover in the name of Jesus. In the name of Jesus. At the count of 3, we are going to rise on our feet. We are going to pray. We are going to speak in tongues. We are going to fight every demonic cover, whatever has been trying to cover your life. Chochote ambacho kimejaribu kufunika huduma yako, mwito wako, maisha yako, ratakaya. Oh yes, hata mimi najiombea, whatever that has tried to cover me, to cover my life, my destiny, the gift I carry, the grace I carry. Oh yes, in the name of Jesus, the favor I carry, the wisdom I carry, in the name of Jesus, my opportunities, my doors, I scatter, we scatter every evil cover, we scatter every demonic cover. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready?
Makalabalabalaba. At the count of three, you are going to jump up and you are going to speak in tongues and pray. If you want to walk around, you can walk. If you want to walk around, you can walk. Oh yes, in the name of Jesus, at the count of three. One, in the mighty name of Jesus, we remove every cover. And two, we are coming out. We are coming out underneath every cover. Oh yes, tunatoka chini ya kila wingu la giza. In the name of Jesus. Oh shakalaba. At the count of one and two and three. Yes, shakalabalaba. Ratabagalabagalagada. Somebody pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Zagalagalagada. Rebalabalaba. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Fight every cover. Fight every cover. Fight every cover. Every money cover. Ratabagadaba. Rekalaba. Lagazaya. Every evil cover. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Every money cover. Catch fire. Catch fire. Oh yes. May every money cover catch fire. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Catch fire. Every cover upon my marriage, catch fire. Every cover upon my family, catch fire. Catch fire. Kila wingu la giza ambalo linafunika nyumba yangu, get out. Get out. Shakayagalagadagada. Rekalabagalagada. Rekalabagalagada. We are praying, we are praying, we are praying. We are praying, we are praying, we are praying. No more cover. No more cover. Hakuna kufunikwa tena. Hakuna kufunikwa tena. Hakuna kufunikwa tena. Sema nimekataa, sitafunikwa. Kipawa changu hakitafunikwa. Neema ya Bwana na kwa maisha yangu. No more. Tunakataa, tunakataa. Laba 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 laba. Reba baba ganda laba. Rekala mazaya. Makayanda laba. Rekala mazaya. Makayanda. Hiyo biashara haitafunikwa. Leo tunaondoa. Leo tunaondoa kila wingu la giza katika biashara, katika biashara. Kalaba, kwa hiyo ofisi hautafunikwa. Shalabalabalaba. Tangaza leo, kwa ofisi yangu sitafunikwa, kwa biashara yangu sitafunikwa. Hey! Shalabalabalaba, rekalabazaya, ratabayanda, makayanda, rekalabazaya, makayanda. Hatutafunikwa, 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 hatutafunikwa. In the name of Jesus, we remove every cover, every evil cover, every evil cover, every evil cover. We remove every evil cover in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Shakalabagada, every cover in our families, every cover, every cover. Oh yes, oh yes. Leo tunaachilia moto, moto uchome kila giza, kila wingu la giza. Rekala mazaya, makayanda, karataba, lekazaya, jakayanda, rekala mazaya, shakayanda, rekalabazaya, radagada, rekalabagada, rabagadagada, rekalamazaya, shakayanda, makayanda, shalamalamalabalabalaba, shelamalamalamalaba, rekalamazaya. Tunakataa kufunikwa, tunakataa. Shalamalamalamalaba, rekalaba. Somebody pray, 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 pray. No more cover. No more cover. Kayala malamalama. Sekala baganda la bagada. Rekala baganda la ba. Rekala mazanda la baboza. No more cover. In the name of Jesus. No more cover. Hautafunikwa tena. In the name of Jesus. Ratabashanda.
Rekalabazaya, Kayanda Riba, Rebabaganda, Makayande, Shalabaganda, oh Shakayanda, Rekalamazaya. Chochote ambacho kinajaribu kufunika hatima yako leo tunaiondoa. Oh yes, leo tunaiondoa in the name of Jesus. Ratamashanda, Rekalamazaya, Ratabaganda, Rekalamazaya. Every cloud of darkness, I command it to get out in the name of Jesus. Oh yes, be uncovered, be unveiled. Makalabalamalaba, Rekalamazaya, Shalamalabalabalaba, Rekalamazere balaba, Lekalaba. Utukufu wa Bwana uonekane, uonekane, uonekane. Oh yes, oh utukufu wa Bwana uonekane, utukufu wa Bwana. Shalabalabalaba, Rekalamazereberebe, Shanamanamanama, Makalamazereberebe, Shalabagandale balaba. In the name of Jesus, Shakayandalaba, Makayada, I scatter every power of darkness that wants to cover you, that wants to cover your destiny. In the name of Jesus, kila nguvu za giza, I command them to get out of your life. In the name of Jesus, get out. Shakala mazalaba, rekala mazalabalaba, ratabaganda. Leo nasema, leo nasema, leo nasema, ufunuliwe, ufunuliwe. Shakayanda, rekala mazaya, shakayanda, rekala mazaya, funuliwa. In the name of Jesus. Shakalabalaba. Oh yes, be uncovered in the name of Jesus. Shakalabalaba. Be uncovered. Somebody pray. Shalabalabalaba. Eh, shalabalabalaba. Sitafunikwa, sitafunikwa. Shalamalabalaba. Shelabalaba. Mandele baganda. Ratabagande. Shalalababozerebe. Shalelamakayade. Shalamaga. My potential shall not be covered. In the name of Jesus, my gifts shall not be covered. Oh, ratabagada. Sitafunikwa. In the name of Jesus. Shalabagalaba. Utajiri wangu hautafunikwa. Baraka zangu hazitafunikwa. Shayayaya. Shelelelelele. Shalamalamalaba. Ratabagande. Shalamalabalaba. Ratabagandare. Shalalamalama. Eh, shalama. Oh, shalamalabalaba. Yale Bwana anatenda katika maisha yangu hayatafunikwa, hayatafunikwa. Kayagalaba. Kazi ya Bwana, kazi ya Bwana katika maisha yangu haitafunikwa, haitafunikwa. Hey, shakaya kayaga. Kazi ya Bwana haitafunikwa. Kile Bwana anatenda katika maisha yako, hiyo kazi ya Bwana haitafunikwa. Hey, shalabaganda ratabaganda shalabagandeliba ratabagandeliba. Madhabahu ya ukoo hayatatufunika in the name of Jesus. Madhabahu ya ukoo hayatatufunika. Shayayaya. Wengine wamefunikwa, lakini hatutafunikwa. Yale yanafunika wengine hayatatufunika in the name of Jesus. Ratabaganda. Yale yanafunika wengine hayatanifunika, hayatanifunika. Kalabazayaba lagayalaba. Mama yangu alifunikwa, baba yangu akafunikwa, sitafunikwa. Shaka yatalaba rikalabagalabalaba. Shalabaganda. Wazazi wetu walifunikwa, tumekataa, hatutafunikwa. She shalaba rikabaganda shalabagandeleba manteribaganda rebababababa. Oh shakayande ribaganda riba. Kila wingu ambalo linafunika familia zetu halitatufunika. We scatter every cloud of darkness in our families, every generation of darkness, every ancestral darkness. Kayaganda ratabalaba. We scatter you, scatter, we scatter, we scatter, we scatter, we scatter, we scatter. Kayandele baba ratabagandiriba. In the name of Jesus. Shalabagandariba. Kuna ombi ambalo ningependa tuombe. Yale mambo yanafunika wengine katika familia zetu hayatatufunika. Yale mambo hufunika watu katika jamii hayatakufunika katika jina la Yesu. Inua mikono yako, sema yale mambo, sema yale mambo yanafunika wengine katika familia yetu hayatanifunika.
katika jina la Yesu. Sema kila wingu la giza ambalo linafunika wengine halitanifunika katika jina la Yesu. Sema kila giza ya laana, kila giza ya utumwa, kila giza ya kuhangaika, kila giza ya kusumbuka. Inua sauti, sema kila giza ya confusion, kila giza ya umasikini leo nimeikataa katika jina la Yesu. Giza ya dhambi leo nimeikataa. Kila giza ya kulemewa na kushindwa leo nimeikataa katika jina la Yesu. Sema kila giza ya kuinuka watu wakianguka nimeikataa. Sema kila giza ya kuenda mbele na kurudi nyuma leo nimeikataa. Sema nimekataa. Sema nimekataa. Kwa dakika moja sema nimekataa. Omba, omba, nimekataa. Wacha tukatae, wacha tukatae. Yale mambo yanafunika watu kwa ukoo. Zakala mazalaba, rekalabazanda. Giza ya magonjwa, giza ya kifo, giza ya kulemewa, giza ya kuinuka watu wakianguka, giza ya kuenda mbele watu wakirudi nyuma. Oh, shakalabaganda. Hiyo tumekataa, hiyo tumekataa, hiyo tumekataa, hiyo tumekataa, hiyo tumekataa. Kalabagada, near success syndrome leo tumekataa. Failure at the edge of breakthrough leo tumekataa katika jina la Yesu. Leo tunakataa in the mighty name of Jesus. Leo tumekataa katika jina la Yesu. Leo tumekataa in the mighty name of Jesus. Shalabaganda labagada. Ningependa tufanye ombi la mwisho before we can continue. Tukiwa tumesimama hivyo, just open for us John. Kuna maombi kadhaa nilitaka tuombe, lakini I will just pick one. John chapter 12 verse 35. Kuna mambo mengi hii giza ikifunika mtu huwa inafanya. When there's a cloud of darkness over your life, kuna mambo fulani huwa yanatendeka. Na Yesu akasema ya kwamba, Jesus said to them, a little while longer the light is with you. Walk while you have the light, lest darkness overtake you. Sikiza vile Yesu alisema, he who walks in darkness does not know where he is going. Nilisoma hii scripture nikasikia, yani Yesu akasema yule ambaye anatembea katika giza hajuangi kule anaenda. Hiyo inamaanisha ako confused. Confusion is one of the signs that there is a cloud of darkness. Wakati mtu anaishi maisha ya kubahatisha bahatisha, confused, confused, haujui unaenda wapi. Miaka 2, 3, 4, 5, you are still, yani unahangaika tu, unazurura, there is a cloud. Ukiona watu wamezunguka for many years, hawapati mwelekeo, wanaanza hii wanaacha, wanaanza hii yani ni watu ambao hawatulii, hawastabilize. There is confusion. Yani leo wako Kenya, kidogo kidogo wame apply kazi, wameenda Dubai, one month wamerudi. Yani huyo mtu tena anatoka sijui anaenda wapi tena anarudi. Yani unaona kuna watu wanaishi maisha confused. There is a cover. There is a dark cover. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu maisha yake haina stability for so many years, there is a dark cover. Yesu akasema kwamba when there is a cover, people don't know where they are going. So I want us for one more minute. We are going to deal with the cover of confusion. The darkness of confusion. Leo tutangaze ya kwamba maisha yetu haitachanganyikiwa katika jina la Yesu. Nasema maisha yetu haitachanganyikiwa. Nasema maisha yako haitachanganyikiwa. Nasema maisha yetu haitachanganyikiwa. Tutaishi kama watu wako na mwelekeo. Tutaishi kama watu ambao wana roho wa Mungu ambaye anatuongoza katika jina la Yesu. Leo tunakataa maisha ya kuchanganyikiwa, maisha ya confusion katika jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema leo nimekataa. Sema leo nimekataa kila giza ya kuchanganyikiwa, giza ya confusion. Leo nimeikataa. Sitachanganyikiwa. Maisha yangu si ya kuchanganyikiwa. Maisha yangu ni yana mwelekeo. Maisha yangu yanaongozwa na Roho wa Mungu katika jina la Yesu. Leo nimekataa Kila giza ya confusion, ya kuchanganyikiwa, sitachanganyikiwa katika jina la Yesu. Kila majira nitasikia sauti ya Bwana. Sema, kila majira nitasikia sauti ya Bwana ya kunielekeza. Na siku ya leo ninatangaza kila giza ya confusion, ya kuchanganyikiwa, ya kukosa mwelekeo, leo nasema iondoke. Kila giza ya kunipoteza, kuniangaisha, ni randerande, leo nimekataa katika jina la Yesu. Leo ninasema hiyo giza iondoke, iondoke. Tangaza iondoke, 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 iondoke. Lagadagada ratabaganda. Confusion, get out in the name of Jesus. Kila wingu la confusion, get out, get out. Confusion katika huduma, confusion katika mwito, get out in the name of Jesus. Kila wingu la confusion katika biashara, get out in the name of Jesus. Every dark cover of confusion, get out in the name of Jesus. Get out. Shagalagadaga, rekalabagada, lela malamalaba, rekalaba. Get out of our lives. Ondoka. Leo tunakemea mapepo ambayo yanaleta giza ya kuchanganyikiwa. Leo tunasema yaondoke, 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 yaondoke. Biashara zetu hazitachanganyikiwa, huduma zetu hazitachanganyikiwa. Makalabazere balaba, ratabagandari balaba, yakayatalabagandariba, manderereberebelebe, zakalabagandalaba, kalabagandele balaba. In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Mbinu moja ya shetani ni kufanya watu wachanganyikiwe katika malango ya kutokea. Listen carefully. Njia moja ya shetani kupigana na watu ni kuleta confusion wakati kuna decision very important inafaa kufanywa. Unapata mtu anakuwa confused wakati anafaa ku make a decision. Hiyo wingu inaleta confusion ili mtu amake the wrong decision. Unapata Mungu amekufungulia mlango mmoja, lakini katika hiyo hali ya kutaka kufuata huo mlango, confusion inakuja, giza. Huo mlango unashindwa ulikuwa wapi, unautafuta, unaona kitu kingine inakaa hiyo mlango, you become confused. That is the work of the devil, to confuse people when they are making decisions. Bwana asifiwe. Mimi naomba Mungu atusaidie katika jina la Yesu, ya kwamba hatutachanganyikiwa at the gate of decision katika jina la Yesu. May you never be confused at the gate of critical decisions katika jina la Yesu. There are decisions you can make and it will take too long for you to reverse. Kuna decisions ambazo ukifanya, it will take a miracle for you to be restored. May God help us in Jesus' name. Wakati utahitaji kufanya decision, may you hear the voice of God. May you make the right decision katika jina la Yesu. Na ukinotice unachanganyikiwa, anza kuomba. Kuna wingu linakutafuta ili usione kile Mungu anasema. Praise the name of the Lord. Kuna watu hili wingu limewashukia wakati wanaanza biashara. Anachanganyikiwa, pesa ndio hizi lakini ajui afanyie nini. Anakuwa confused, niingiza wapi? Kuna watu wamechanganyikiwa wakati wanaandika kazi, wana apply. Anapata barua tatu, anashindwa which one? Which one? The cloud of confusion. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekuwa confused wakati wanataka kuoa, because there is a cloud of confusion ambayo imeingia kuchanganya watu, kuwa confused. Bwana Yesu asifiwe sana. May we never be confused at the gate of decisions katika jina la Yesu. When that time comes for you to make a decision ya maisha yako, may you hear the voice of God in Jesus' mighty name. I pray may we hear the voice of God at the gate of decision katika jina la Yesu. Usikie sauti ya Bwana, usikie kile Bwana anasema, ujue vile Mungu anataka.
Ujue mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Wakati kunakuja ofa nne, ujue ni gani. Wakati milango tano inafunguka, ujue ni mlango gani katika jina la Yesu. Can you lift up your hand one more time? Leo ninaomba katika jina la Yesu, sauti ya Roho Mtakatifu ije kwa nguvu katika maisha yetu katika jina la Yesu. May you hear the voice of the Holy Spirit when you need to hear that voice. Maandiko anasema kwamba whether you turn to the left or to the right, you shall hear a voice saying, this is the way, walk in it. May you hear that voice in the mighty name of Jesus. As I call the worshipers, I pray in the name of Jesus. May you hear the voice of God. Lift up your hand and say, I will hear the voice of God. Sema, I will hear the voice of God in the name of Jesus. Sema, macho yangu yamefunguliwa kuona vile Bwana anasema. Masikio yangu yamefunguliwa kusikia vile Bwana anasema. Sema, leo nimetangaza masikio yangu na macho yangu hayatazibwa katika jina la Yesu. Nitaishi nikiona na nikisikia sauti ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Tukiwa tumeinua mikono hivyo, ninaomba wale ambao Mungu amekuwa akikunenea katika ndoto na maono, lakini shetani amekuwa akivuruga maono yako, ndoto zako, akileta confusion. Leo ninaomba kila roho ya kuconfuse ndoto za usiku na maono, hiyo roho ikaondoke katika jina la Yesu, ili tuone vizuri, ili tuone clearly katika jina la Yesu. The Bible says Jeremiah was asked, what can you see? He said, I see the branch of an almond tree. Bwana akamwambia, you have seen correctly. May we see correctly katika jina la Yesu. Naomba ya kwamba kisima chako cha kinabii hakitachafuliwa katika jina la Yesu. Leo ninaomba utakaso wa visima vyetu vya kiroho, visima vya kinabii vitakaswe na Bwana ili tuweze kumjua, tuweze kujua mapenzi yake katika jina la Yesu. In the name of Jesus. From this day forward, may you be led by the voice of God. In the name of Jesus. Na wale ambao mahali uko siku ya leo, kuna maamuzi unahitaji kufanya. May the Holy Spirit minister to you katika jina la Yesu. May the Holy Spirit cancel every wrong door in the name of Jesus. Kama kuna malango utaingia kisha utaabike, naomba hiyo malango ifungwe katika jina la Yesu. Kama kuna malango umewekewa ili uingie uhangaike, hiyo malango tunaifunga katika jina la Yesu. Leo tunatembelea milango ya Bwana katika jina la Yesu. May there be no confusion at the gate of decision in the mighty name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.